Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na engineer mgombea nafasi ya ujumbe kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba ambao tarehe 29 itakuwa ni fainali, nani atapita nani atabaki. Tumsikilize na ila kuambia wana Simba. Engineer, mambo vipi?
Safi kabisa, safi kabisa ndugu mtangazaji.
Kwema?
Kwema kabisa, kwema kabisa.
Jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu kabisa.
Asante. Mimi naitwa Engineer Elson Edward Mwilatsi, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club.
Kitu gani kilikushawishi kikakuvutia zaidi ukasema yes, unahitaji kugombea nafasi kwenye bodi ya Simba?
Cha kwanza kabisa, kwanza mimi ni mpenzi, ni shabiki na ni mwanachama wa Simba Sports Club mwenye namba 9138 ambaye nimekuwa ni mpenzi wa timu yangu tangu nikiwa mdogo. Mojawapo ya starehe nilionayo mimi ni starehe ya mpira wa miguu, football. Hivyo timu yangu nilivyoona nimeitumikia kwa kiasi kikubwa sana, nikaona sasa ni wakati wa mimi kupeleka knowledge nilionayo na uzoefu nilionao kwenye masuala ya mpira, na kwa kuzingatia mimi ni engineer, ni mhandisi wa masuala ya majengo pamoja na viwanja vya michezo. Nikaona ni wasaa huu klabu yetu inaenda kukua, inahitaji kuwa na infrastructure za majengo na miundombinu ya michezo. Nikaona sasa nipeleke uzoefu wangu kwenye klabu yangu ili tutoke hapa tulipo twende mbele.
Sasa sawa, sasa hivi ushindani ni mkubwa sana. Ukiangalia Simba ndio timu ambayo inawakilisha vizuri kimataifa. Inakutia nguvu gani kuamini kwamba yes, nahitaji kuwa kiongozi?
Ninaamini kabisa ninafaa kuwa kiongozi kwa sababu nimekuwa kwenye nchi mbalimbali, mojawapo nikiwa Ujerumani, na nimeshiriki kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali, nimepata uzoefu, nikaona hiyo miundombinu nilete kwenye klabu yetu ambayo sasa hivi ipo level za juu sana. Na sasa hivi miundombinu inajengwa. Kwa mfano kule Mo Arena miundombinu mikubwa inaendelea kujenga, lakini mimi pia na uzoefu wa scouting, nikaona miundombinu ikijengwa, tusipokuwa na scouting nzuri ya kuweza kupata wachezaji wa quality ya juu ili kuweza kucompete na mechi za ndani na za nje za kimataifa, tutakuwa tujafanya lolote. Kwa uzoefu wangu nikaona nilete nguvu, kuunganisha nguvu na viongozi wenzangu, nipeleke nishawishi vipaumbele vyangu saba, mojawapo vikiwa ni kuunganisha wanachama, wanachama waanze kusajiliwa wapya ambao walikuwa wamesimama, lakini pia kufanya scouting. Lakini cha tatu, hii miundombinu ya ujenzi wa viwanja, tupate viwanja vizuri, visimamiwe vizuri, ukiwa na mjumbe wa bodi ambaye ana knowledge, ana elimu na uzoefu wa miundombinu ya viwanja vya michezo, itakuwa ni faida sana kwa klabu yetu ya Simba Sports Club.
Una nini la kuambia wana Simba ili waweze kukuchagua? Na la mwisho,
Mimi ninataka kuambia tu hawatajuta kumchagua mmojawapo wa mgombea ambaye ni mimi Elson Edward Mwilatsi engineer kuwepo katika nafasi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Mimi najituma, mimi na uzoefu, mimi ni kijana, damu changa, mawazo changa, naamini kwa kushirikiana na viongozi ambao wanachama wengine watawachagua, hamtajuta kunichagua. Naomba kura yako.
kuna ndio inatakika kwa engineer. Bwana engineer, niseme asante kwa timu yako.
Asante sana, nashukuru sana.